Kuweza kumwandaa mwanamke vizuri ili kuweza kuhakikisha hisia zake zinaamka, na mwanamke kuwa na hisia nzuri pale atakapopata hisia ya msisimko mzuri, ndio kitendo cha wewe kuweza kumfikisha vizuri kileleni. Kwa hiyo tutambue hilo wanaume, kwamba kuwa na nguvu nyingi za kiume au kushiriki kwa muda mrefu sio ndio kumridhisha mwanamke. Mwanamke anafaa kwanza aweze kuandaliwa kiakili, lakini pia inabidi utumie muda mrefu kuangalia kulingana na mke wangu huyu au mwenza wangu huyu, ni zipi sensitive part ambazo nitaweza kuzishika na kuzitayarisha ili kuweza kuhakikisha tunamfikisha mwanamke wangu kileleni, ambao sasa wataalamu wa sayansi ya afya ya mahusiano wamezungumza baadhi ya parts ambazo ni muhimu sana, tazizungumza tu kwa uchache. Wamezungumza ni sehemu kama vile masikio, sehemu za shingo, maana yake kuweza kutumia kuweza kukisiana au kubusiana. Wanazungumzia especially audible kiss, kama mwanamke akabusiwa vizuri kwa kisi zenye kusikika kwa sauti maeneo ya